Na mtazamaji wa Umela Media, mara nyingi tunaambiwa kwamba mapenzi yana run dunia. Hii kauli aliwahi kuitoa msanii wa muziki wa Bongofleva Ali Kiba kupitia ngoma yake moja hiyo inaitwa Mapenzi yana Run Dunia, hivyo hivyo. Sasa bana, sakata zima la mapenzi kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la SARAH, ambaye bana huyu hapa amekuja kujinyakulia maarufu siku za hivi karibuni mara baada ya kwa Diamond Platnumz amemtaja tena kwamba alimpenda sana huyu SARAH na walidate kwa miaka kadhaa, lakini mwisho wa siku akawa wametemana. Sasa SARAH mwenyewe amekuja kufunguka na kusema wazi kwamba moja kati ya watu ambao walisababisha au moja kati ya sababu za mapenzi yake na Diamond Platnumz kuvunjika ilikuwa ni kuingia kwa Wema Sepetu kwenye penzi lao. Na kabla sasa sijakujuza ilikuwaje hiyo, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, alafu kwa kule itasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Sasa SARAH wa Diamond Platnumz, nikinukuu maneno yake hapa kuhusiana na namna gani ambavyo Wema Sepetu alivuruga penzi lake na akamnyang'anya Diamond wake. Akizungumza na waandishi wa habari, SARAH amesema hivi, na nukuu maneno yake: Wema Sepetu ndiye alininyang'anya Diamond Platnumz mpaka tukatengana. Enzi hizo nikiwa binti, nikiwa wa moto, nilikuwa mwanamke ambaye alihitaji gharama kidogo kutunzwa. Kwa kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa hana pesa, japo hakuwa mnyonge sana, ingawa mpaka leo sijawahi kujua pesa alikuwa anatoa wapi. Tumeishi pamoja kwa miaka mitatu tangu 2007 hadi mwaka 2009, 2010. Alikuwa na wivu sana. Mimi kipindi hicho nilikuwa sikamatiki, kila club nilikuwa naenda, na hicho ndicho kilifanya tukawa tunaachana mara kwa mara. Sasa kuna siku tulikosana, lakini tulikuwa tunawasiliana kama kawaida. Sasa kuna kipindi tulikosana, alikuja akaniomba msamaha, yakaisha, tukaendelea na mapenzi yetu, ila nilikuja kuwafumania wakiwa na Wema Sepetu. Hapo tayari alikuwa ameanza kufanikiwa, akawa anapata show za Ulaya. Kipindi hicho Wema alikuwa ndio star, kwa hiyo walipoonekana pamoja taarifa zikasambaa, mimi nikazimwa, Wema akachukua nafasi yangu. Lakini hata hivyo bado aliendelea kunitafuta. Tuliendelea kuwasiliana kama kawaida mpaka leo. Diamond huwa ananitafuta, hata akikaa miaka mingapi lazima anitafute, anijulie hali. Kwenye mwanzo wa mafanikio yake nina mchango mkubwa, nilikuwa namtia moyo, na hata wimbo wa Nenda Kamwambie wakati anaandika alinishirikisha kwa kila kitu. Ajapokuwa anasema mimi nilikuwa namsumbua, lakini hata yeye alikuwa na mambo yake. Kuna muda alikuwa anaenda kuhudumiwa na wadada wa Kitanga ambao walikuja Dar kwa ajili ya kuhudumia wanaume ili wapate pesa, kwa maana ya dada poa. Oya, kumbe ni vile tu nilikuwa simwambii, ya nilikuwa naenda kulipiza kisasi na wanaume wengine. Amesema hivyo SARAH ambaye ni ex-girlfriend wa Diamond Platnumz. Sasa ukumbuke pia Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kusema kwamba ile ngoma inaitwa Nenda Kamwambie ilikuwa ni maalum kabisa kwa SARAH. Na hiyo hapo ilikuwa ni katika kuonesha namna gani ambavyo alikuwa anampenda, lakini mwisho wa siku ni kwamba hivi sasa zimebaki ni story. Diamond Platnumz na maisha yake na SARAH na maisha yake na vitu kama hivyo. Sasa wewe mtazamaji unaweza kuniambia hivi ni kitu gani ambacho kwa hivi sasa labda unakimisi sana kwa ex girlfriend wako, na yani kwa hivi sasa ukikaa ukifikiri yani kuna muda unatamani hata kumpigia simu au unampigia kabisa. Hebu niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma, alafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi, au sio?